Mtu mmoja alilima ekari sijui 1,100 na mia ngapi za mchele, aliinvest a lot billions kwenye hiyo project, alafu mvua ikanyesha mbaya sana miaka iliyopita, kila kitu kikaharibika, akapata hasara ya billions. Alafu akaja akaniambia, mchungaji, nimepata hasara kubwa sana na sasa ninataka tena kuangalia kama anaweza kukopesheka, nataka tena kukopa kama bilioni 3. Nikajifanya kumshauri, nikamwambia, kwani lazima ulime? Kaambia kama umepata hasara kubwa namna hii alafu unarudi tena, kwa nini hata ya, kwa nini? Akaniambia, mchungaji, ni kweli unaniuliza ni kwa nini naenda kulima, lakini nataka nikwambie kuna wakina mama wanaokuja kule shambani kwangu kufanya vibarua. Leo nikisema silimi tena, watoto wao hawataendelea kusoma tena. Be that bread. Akaniambia kuna wamama ntilie wanaleta uji asubuhi na chakula na chai na chakula shambani, na nina umati wa vibarua maelfu ya watu. Wale mama ntilie wana watoto wanasoma, nikiacha kulima naua maisha ya watu. Akaniambia let me die, kama nitakufa na nife, lakini siwezi kuachia maisha ya hawa watu. Kuna madereva, kuna wanaoendesha matrekta, kuna watu wa pembejeo, kuna wafanyabiashara wanao supply pembejeo kwenye shamba langu, na achaje mchungaji? Nikamwambia ungefikiri fikiri kama ungeweka hata bondi benki kuu ukawekeza wekeza biashara ya hela kidogo labda. Akaniambia inawezekana kabisa kutumia masoko ya fedha duniani na nikawekeza huko pesa na nikavuna kwa riba na nikakaa huko kwenye makathiri yangu, nikatafuta hata kwenda kukaa Dubai, hela zinaingia zenyewe kwa faida. Lakini maisha ya wale watu ninaona mchungaji, hapana, Mungu amenituma kwa jambo hilo. Nikajua kumbe hawa watu sio biashara wala sio faida, ni huduma ndani yao.